Naam, karibu msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV. Matumaini yangu makubwa kwako mzima wa afya. Na kukaribisha kuweza kusikiliza taarifa zetu za habari za siku ya leo. Msomaji wako ni mimi Omari Makelele Ozil. Katika taarifa zetu hizi za habari tuanzie katika mji wa Uvira. Ni kwamba mchambuzi wa masuala ya siasa mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Andre Biadunia Mashaka, ametaja kupokea kwa mikono miwili mswada wa kuomba gavana wa jimbo la Kivu Kusini Jean-Jacques Purusi Sadiki kujiuzulu kwenye uwazifa huo wa jimbo ambao umeandikwa nao baadhi ya wabunge wa mkoa huu, huku wakiomba raia wote kuwa nyuma ya wabunge hao. Tusikilize ripoti ya Bukuru Tantine Aldama.
Naam, ni tangu siku ya pili wiki tunayo ndipo baadhi ya wabunge hao wa mkoa wa Kivu ya Kusini wameandika barua ya mswada huo dhidi ya gavana Jean-Jacques Purusi Sadiki. Katika mahojiano na Radio Kivu Baraka juu ya barua hiyo, Andre Dunia Mashaka, mmoja kati ya wachambuzi wa masuala ya kisiasa mashariki mwa nchi ya Kongo Kinshasa, ameanza kwanza kupongeza hatua muhimu walioifanya baadhi ya wabunge hao ambao wanaungana naye kwa kuona uchungu kuona vile mkoa wa Kivu ya Kusini unavyoongozwa vibaya yapata muda mrefu. Mchambuzi huyo mwenye ushawishi mkubwa mashariki mwa DRC ameonyesha ni vyema gavana achie wengine nafasi wenye kuwa na uchungu na mkoa huo.
Effectivement kuko motion yenye bana signé ba député provinciaux ya Sud Kivu bako 18 je crois, banakwaka 48 je crois, mais 18 déjà isha signé na ilikuwa signé le 18, le 21 ya hii mwezi wa ine. Bana reproche gouverneur vitu ya mingi sana, détournement, banamreproche vya mingi, kushindwa kugérer province, hakuna hata signe ya maendeleo depuis 2024, depuis alikamata madaraka alikuwa élu, mpaka sasa hakuna lolote, na bamemfanyia motion pour que aache madaraka. Nitakumbusha tu kwamba c'est pas aujourd'hui, mimi nilikuwa parmi benye balancer alerte ba kwanza kusema kwamba Bwana Purusi anashindwa na kazi, Bwana Purusi anabakilia kutembea tu kupita mbarabara watu wamuone, mais concrètement imaginez-vous mpaka leo province ya Sud Kivu haina bureau. Leo ukiandika barua hauwezi pata accusé de réception parce que hakuna mtu atakuaccuser réception ya barua. Leo ba agent ya l'État bote hakuna mwenye alishaka lipwa huko, ma arriérés za mingi sana. Mabureau za l'État zilikuwa pillées na M23 hapa, hakuna bureau yenye ko réhabilité mpaka sasa hivi. Sasa tuwezi kubakia na gouverneur wa ville mwenye haiko na yua alors que le gouvernement central ku niveau ya Kinshasa tuko na eko. Uliona mubarua ya hiyo hiyo yenye banamwaccuser mo ile motion ya censure mu lettre ya muko franga zenye banamwaccuser kwamba alikula 2 millions, 2 millions pendant que batu biko na moisure mu macamp de réfugiés, batu habana nafasi ya kutumikia, administration haiko fonctionnelle mu Sud Kivu, mais le gouverneur anajiarroger pouvoir ya kukula makuta za ville.
Hata hivyo, ameomba kwa raia wa mkoa huo wa Kivu ya Kusini kuwa nyuma ya mchakato huo wa baadhi ya wabunge wa mkoa ambao wana nia ya mabadiliko ya mkoa. Andre Biadunia amerejea mara tena.
Tunangoya tusikie wakati watamuinterpeller, atakwenda tena kujidéfendre, tusikie nini itafanyika. Mais mimi ningeomba population ya Sud Kivu iaccompagner ba motionnaire, iaccompagner banafanya motion pour que bwana Purusi aondoke, kwa sababu hana vraiment ma signe za kuwa un bon dirigeant wa province. Un bon dirigeant hawezi kuwa nasema bongo, haiwezekani. Ailleurs Europe, Amerique, nafasi ingine, un dirigeant unasema bongo, ile mensonge ulisema na ndio wanakukamatia kwa wanakuambia démissionner. Mais kwetu culture ya démission iko wapi? Alors que aba ba Purusi baliishi mabulaya, banayua comment est-ce que ça se passe kule, mais hakuna hata mfano wa kusema que nimefanya kosa, acha ni démissionner. C'est très regrettable. Donc en tout cas tuko na besoin ya décollage ya province, tuko muvita, c'est vrai. Hii parti tuko nayo leo inabakia, tuko na besoin ya dirigeant matatusaidia, wazalendo wakuwe, FARDC ikuwe, raia ikuwe, collaboration ikuwe très étroite entre ma service ya sécurité, administration, population, pour que tudémantèle réseau ya venye biko tafuta kutunyang'anya na aka kadoke tunabakiana. Mais pas un gouverneur mwenye anashinda anatembea mbarabara mais kisha magharibi anaenda la Bujumbura. C'est anormal et inacceptable na ile haiwezi kupita. Tunaencourager ba député kwa ile kazi biko nafanya, c'est une bonne chose.
Tukumbushe kuwa ni tangu wiki iliyopita ndipo mchambuzi huyo wa masuala ya kisiasa mashariki mwa DRC Andre Biadunia ameonyesha mtazamo wake wa kutokukubaliana na namna mkoa huu unavyoongozwa.
Tubaki tu katika mji huo wa Uvira ni kwamba watu watano wamefariki dunia baada ya ajali barabarani iliyoripotiwa siku ya pili ya wiki tunayo mjini Uvira kwenye barabara namba 5 ya taifa. Kwa jambo hilo, mwanasheria Chako Changu Bone Ane ametoa mkono wa pole kwa familia zilizopoteza wapendwa wao. Katika mazungumzo nasi kunako laini ya simu, leader huyo wa kijamii mwanasheria Chako Changu Bone Ane ametoa picha halisi ya mkasa ulivyokuwa, huku vilevile alipoulizwa ikiwa hakuna huduma zinazoendeshwa nao polisi wa barabarani kwa ajili ya kupiganisha ajali kama na hizo, mwanasheria huyo na leader wa kijamii aeleza yafuatayo.
Kuna mfanyabiashara maarufu sana anayejulikana kwenye jina la Kaluya. Kaluya anachuruza mafile maya, anachuruza vyombo vya kuroa. Basi alikuwa akitokea Mulongwe, Mulongwe iko anaenda Bujumbura, njiani tu kwenye tronso ya barabara namba 5 pale alikumbana na gari, sababu wanasema kwamba gari imekuwa kwa haraka sana, akagonga gari ya kwanza. Hiyo gari ambayo bwana Kaluya ameigonga na ndo yenyewe imegonga bajaji ambayo ilikuwa inapeleka mo watu. Na hapo hapo jana bajaji kishasambuliwa, watu wanne wamekufa, kuwemo wanawake watatu na mwanaume mmoja. Lakini shoferi ametoka mule iko mautiuti, akapelekwa kwenye hospitali ya Witemsepake Kasenga, na shoferi amekufa naye leo hii siku ya tatu tariki 22. Hiyo ndiyo habari ya ajali ambayo imefanyika jana. Maana yake kuna tumehesabu sasa vifo vya watu watano, mkiwemo wanaume wawili, wanawake watatu.
Chanzo ilikuwa nini ya hiyo ajali, Maître?
Chanzo ni vitesse ya haraka. Watembezaji wa barabara wanakuwa na vitesse ya haraka, na ndio ilikuwa chanzo ya gari hizo kugongana. Utakumbuka kwamba ilikuwa muda wa jioni jioni, wakati ambapo watu wote wanafurikia furikia mbio mbio kwenda kurudi manyumbani. Haiko tu hiyo kweli kwamba watu jana tumezika maître avocat ambaye amekufa kwa accident tariki 16 mwezi wa 4. Nakwambia muinga tu mbili ama msiku tano watu wanakufa, na vifo vya accident vinatia woga ndani ya watu mpaka wanajiuliza barabara haijaisha watu wanakufa vile, itakuwaje barabara ikiisha watu wote waanze kimbia nyuma ya mwendo kasi na barabara kuisha. Tusisemee viongozi uongo, mtangazaji. Ukweli polisi ya barabarani imewekwa fasi yote, na wasingewekwa kama hivi mauaji makubwa ya barabarani ingeonekana maaksida. Kiukweli kuna polisi nyingi ambao zimewekwa ndani ya barabara, ukianzia kwenye frontiere hadi kwenye poro ya Kalundu, ila inafika tu na haieleweki kabisa watu wanapenda nini kutembeza mabarabara kwa haraka kwa kibubwa sana ndani ya barabara. Tangu viongozi warudi kisha Uvira kuwa occupé na M23, uchunguzi unafanyika kwa kasi zaidi sana kwenye maaksida ya barabarani, na gari ya bwana Kaluya imepelekwa kwenye polisi, anatandao watafute wenye watu familia mbalimbali za wale wenye wamekufa, ili waangalie kwamba kutakuwa maongezi mbalimbali ambayo inaweza kufanyika kwa faida ya wale ambao wamekufa. Bwana Kaluya ataitika makosa yake.
Inawezekana wanaweza kupewa fidia kwa ajili ya hao ndugu zao wamepoteza maisha.
Ni kweli kwamba ikiwa gari imekuwa sous assurance, Sonase italipa, na bwana Kaluya mwenyewe anaweza akajifanyia shughuli mbalimbali kwamba alipe wale watu, ama hawape pesa kidogo, sababu kulipa mtu ni kitu kwenye kitu impossible. Kwa saizi ni kuomba tu kwanza viongozi wa maji barabara, lakini pia polisi wa barabara waweke kwa wingi na kuinterpeller mtu ajiinterpeller kwamba esi anatembeza gari kwenye barabara akiwa na vitambulisho vyenye kuenea. Ya nne ni kwamba watu kutembeza kwa mwendo ambao unaofaa sana kisheria ya barabara. Ndio maana wakuwa wanatambua kwamba dégâts za barabara zimekuwa nyingi na responsabilité ni ya mtu yeye peke, haiko ya serikali yo yenyewe. Lakini mtu mwenye tembeza barabara, tembeza gari ndani ya barabara, lakini pia serikali iwekee kabisa jambo maunani. Kwa sasa kwa wiki hizi, wiki moja na siku tatu, hali ya usalama ni ya kuridhisha. Hakuna Hakuna mauaji hata kama karisasi kanaenda kama kamoya Kalundu na Kavimvira.
Kule katika mji wa Baraka ni kwamba tumefika pa Uvira ili kuonesha uongozi wa jimbo la Kivu Kusini kwamba shirika la kusimamia wafanyabiashara wadogo wadogo Copemeko ina kila sababu ya kufanya kazi katika tarafa la Fizi na mji wa Baraka, kwani ina vikaratasi vinavyowaruhusu. Ndivyo amesema hayo Metre Janes Kaskile Mbiko, mmoja kati ya wanasheria wa shirika hilo la Copemeko. Katika mazungumzo nasi, Janes Kaskile Mbiko aeleza yafuatayo.
Baada ya kupata kibarua kutoka kwake gavana makamu Maître Jean-Jacques Elakano ambacho kinabaini kuwa Copemeko, Confédération des Petites et Moyennes Entreprises, haiko reconnue officiellement, na katika kibarua hicho inaonyesha kuwa kama seul FEC iko na monopole ya kuexercer maactivité yake mu niveau ya territoire national. Kufatana na hiyo, sisi kama vile wanasheria wa Copemeko tulikuja hapa Uvira juu tujientretenir na autorité provinciale, tumuonyeshe kinagaubaga nini haswa inapatia Copemeko nguvu ya kufanya kazi zake katika territoire yetu ya Fizi na katika ville yetu ya Baraka en particulier. Na kufatana na hiyo, kunakuwa document zile zinakuwa obligatoire mbele ya association kuanza kazi zake, kunakuwa document ambazo zinakuwa obligatoire. Kunakuwa ile ambao wanaita personnalité juridique, ni document ambayo inatoka ku ministère ya Justice nationale, na kunakuwa ile wanaita autorisation ya fonctionnement provisoire ambayo inatoka ku niveau ya province. Na sisi kama vile Copemeko tuliweza brandir personnalité juridique ambayo inaautoriser association kuexercer maactivité yake mu niveau ya territoire national. Njo document ambayo tulibrandir, na tukabrandir zingine madocuments za ma ministère tofauti tofauti zenye zinadonner pouvoir ku Copemeko ya kuexercer maactivité yake en toute légalité mwetandi ya territoire national. Kwa hiyo ndugu journaliste, kwa hiyo swala tulirépondre bila shida, lakini cha kushangaza ni kuona kuwa mpaka sasa kunakuwa lenteur depuis tuliingiza ile ma justification, kungaliki lenteur. On ne sait pas cela est dû à quoi, hatujui kama ni nini, kama kunakuwa batu benye bako animés na mauvaise intention ou comment benye bapendi kuremettre Copemeko mu droit zake. On ne sait pas sur base ya quel pouvoir autorité provinciale anaweza kucontrecarrer document yenye iko national. On ne sait pas, lakini mi nawaza autorité provinciale wetu ni juriste na kuna wengi ambao wanamzunguka nao ni wanasheria, najua wataweza kuanalyser davantage hii swala ili waremettre Copemeko mu droit yake.
Mwishowe, Janes Kaskile Mbiko amesema kuwa sheria ya Kongo katika kipengele chake cha 37 kinaruhusu uhuru wa mashirika. Kwa hiyo anaamini kuwa gavana makamu Jean-Jacques Elakano Jogo ataweza kuruhusu Copemeko kufanya kazi katika mji wa Baraka na sehemu zingine za tarafa la Fizi na nchi nzima ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Constitution yetu ya République Démocratique du Congo ya 2006 ina consacré liberté ya maassociation na ni katika kipengele chake cha 37, donc disposition ya article 37 ina consacré liberté ya maassociation, na hata hapo chini ku 38 wanasema liberté ya masyndicat. Bon, je ne sais pas baliweza kujiréférer na sheria gani juu ya kudonner ile hypothèse. Bon, mimi nawaza ni hapa occasion yao kuchambua tena hii disposition ili waremettre Copemeko mu droit zake. Je ne vois pas pour quelle raison inaweza kucontrecarrer Copemeko isifanye activité zake mu ville ya Baraka.
Tumalizie na hizi habari zisemazo kuwa shirika la Kimarekani la AfghanEvac limelaani vikali mpango wa rais wa Marekani Donald Trump ya kuwapeleka washirika 1100 wa vita kutoka Afghanistan kwenda DRC, likitaja kama mbinu ya kusaidia kuhalalisha kurejeshwa kwao Afghanistan. Safara Limasidilwe na undani wa taarifa hii.
Naam, kulingana naye Sean Van Diver, mwenyekiti wa shirika hilo, alisema kuwa mpango huo una mkakati ulio wazi kuzipa familia hizi chaguo la kuhamia eneo lenye vita vinavyoendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakijua wazi hawezi kukubali, kisha kusubiri jibu la hapana lililotarajiwa, halafu kutumia hapana hiyo kama sababu ya umma ya kuwarudisha Afghanistan, ambako Talibani wana historia iliyoandikwa ya kuwaua watu waliokuwa na uhusiano na majeshi ya Marekani. Van Diver pia alikataa kauli ya msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Marekani Tommy Pigott Aliyesema kuwa kuna chaguzi za kuhamisha kwa uwajibikaji na kwa hiari. Kila neno limechaguliwa kuficha utaratibu huu. Hakuna hata moja kati hayo yanaweza kuthibitishwa na ukweli, alisisitiza. DRC yataja kuwa ikubaliki. Shirika hilo liliorozesha sababu kadhaa kwa nini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo haiwezi kuwa mahali salama kwao. Nchi iko kwenye mzozo wa kijeshi unaohusisha na Rwanda. Tayari imepokea zaidi ya wakimbizi 600,000. Kambi za wakimbizi zinazoshambuliwa, hakuna jamii ya Afghanistan, yani diaspora, ya kuwakaribisha. Hakuna mfumo wa kisheria wa ulinzi na hakuna makubaliano rasmi kutoka kwa Kinshasa ya kuwapokea. Namnukuu, huwezi kuhamisha washirika wa vita waliothibitishwa, ambapo zaidi ya 400 ni watoto, kutoka nchi ya ulinzi ya Marekani kwenda nchi iliyo kwenye hali mbaya ya kiusalama. Serikali inalijua hili, ndio maana hasa ya mpango huu, alisisitiza Vandiver. Hatuwezi kutatua mgogoro mkubwa zaidi ya wakimbizi duniani kwa kuhamishia katika mgogoro wa pili, aliongeza hayo. Hakuna kinachozuiwa na sheria ya Marekani. Vandiver alikumbusha kuwa zaidi ya Waafghanistan 190,000 waliowahi kushiriki katika juhudi za vita za Marekani tayari wamehamishwa kihalali kwenda Marekani kupitia mfumo mkali zaidi ya uchunguzi kuwahi kufanywa katika historia ya uhamiaji wa nchi hiyo. Wale 1,100 walioko katika kambi ya As Sailian wamechunguzwa kwa uratibu huo, wengi tayari wameidhinishwa. Hakuna chochote katika sheria ya Marekani kinachozuia kuwarudisha nchi ambayo walitumikia, alisisitizayo mkuu kiongozi wa shirika hilo.
Msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, ni hapo ndipo naweka nukta taarifa zetu za habari za siku ya leo. Msomaji wako Omari Makelele Ozil.